Kupitia jambo hili la umaskini, ndugu yangu Muislamu, kupitia jambo hili mashtakio yake ni usiku. Kipengele cha mwanzo kuipata ahadi ya Allah, wallahi wa billahi wa tallah, hakuna mtu sifa yake ni kusimama usiku alafu aukumbatie umaskini ili alipo ule usiku, swali utakavyoweza, lakini ndani ya usiku ule kuna rakaa mbili usiziwache, salatul haja, sala ya maombi. Ukishafika pale kwenye ile sala ya maombi, raka ya kwanza baada ya Suratul Fatiha, raka ya pili unasoma Suratul Kafiruna, kuonesha Mungu wako yupo unayemtegemea, lakum dinukum waliyadini. Raka ya pili baada ya Suratul Fatiha unasoma Suratul Ikhlas, qul huwallahu. Qul huwallahu ni sura iliyochukua nafasi ya tauhidi biakmali ndani ya Qur'an. Kisha unatoa zako salamu. Ukishatoa salamu unaomba maombi haya mara tatu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliomba mara nyingi, ndo alikuwa akipenda dua hii: Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.